Na mtazamaji, tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2021, marahaba na ujambo popote pale ulipo. Natumai kwamba umekuwa na mchana mwema. Karibu kwenye taarifa zetu za Mwale wa Kirk jioni njema na teule. Tunayo mengi ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo, lakini kwanza kabisa tupate taarifa tulizozipa kipaumbele.
To have security officers in those polling stations.
Uchaguzi mdogo eneo bunge la Kiambaa kufanyika hapo kesho kwa IEBC ikihakiki utayari wao.
You said you found no links.
Kesi ya mauaji yake Sharon Otieno na mwanawe yaingia siku ya tatu kwa mwanakemia mkuu wa serikali akithibitisha gavana Okoth Obado kuwa babake mtoto.
What are the symbols in the logo of the IEBC Commission?
Na shughuli ya kuwatafuta makamishna watatu wa tume ya IEBC yaendelea. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu, atakayekuwa nafasiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Na tunaanza na taarifa ambayo imejiri si hasara ya fedha ya kiwango kisichojulikana baada ya nyumba yake ya kifahari kuteketezwa moto usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa kifahari wa Runda. Mwanahabari wetu Cornelius Omuse anatufungulia jamvi la Mwale wa Kirk na taarifa hiyo kwa kina.
Kupitia mtandao wa Twitter, Ngunyi amedokeza kwamba nyumba hiyo ambayo ameimiliki kwa miaka 27 iliyopita ilishika moto mwendo wa saa 7 na dakika 45 asubuhi ya kuamkia leo. Profesa Ngunyi hakueleza kiini cha moto huo au iwapo mtu yeyote alijeruhiwa, lakini hakusita kuonyesha mshangao wake kuhusu hatua ya mtaalamu wa masuala ya mawasiliano ya kidijitali Dennis Itumbi ya kutoa tangazo hilo dakika chache baada ya moto huo kuanza. Kulingana na Ngunyi, Itumbi aliweka wazi mkasa huo wa moto katika mtandao dakika 16 baada ya moto huo kuanza. Itumbi alitoa tangazo ya tukio hilo akiomba usimamizi wa huduma ya jiji la Nairobi NMS kutuma wazima moto katika eneo hilo. Itumbi vilevile alitoa dua lake kwa Maulana kumweka salama Ngunyi, dua ambalo Ngunyi ameliwekea dukuduku. Kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge cha Kiambaa kilionekana kujitokeza katika masaibu ya Ngunyi pale alipodokeza kwamba mkasa wa moto ulitokea kwake muda mfupi baada ya yeye kuendesha mjadala katika televisheni akikumbusha ulimwengu mauaji yaliyotokea katika kanisa moja eneo la Kiambaa linalopatikana katika kaunti ya Uasin Gishu.
And they fought. 35 people roasted, barbecued in that Kiambaa church, and most of them were children and women. Then a little bit later, the same UDA political who has now taken Kiambaa by storm.
Tukio hilo lilijiri mwaka 2008 baada ya machafuko ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Ngunyi hata hivyo aliwapa wasia wakazi wa eneo bunge la Kiambaa kufanya uamuzi jinsi wapendavyo hapo kesho katika uchaguzi mdogo ambao unangojewa na wengi.
And by the way, you people of Kiambaa, go ahead and vote for the UDA guy. I think if you vote for UDA guy, I think Uhuru will be okay with it. And if you vote for Jubilee, he'll also be okay. Either way, he doesn't lose. In any case, he's not running.
Dennis Itumbi pamoja na Mutahi Ngunyi walikuwa upande mmoja wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 na 17 kama wahusika wakuu wa mikakati katika chama cha Jubilee, lakini ushirikiano wao ukazama pale ambapo uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ulipodidimia. Hali hiyo ilipelekea Itumbi kupoteza kazi kama mkurugenzi wa mawasiliano ya kidijitali ya Ikulu na baadaye kujiunga na mrengo wa naibu wa Rais William Ruto. Hata hivyo, Ngunyi amerekodi taarifa kwa idara ya polisi kuhusu mkasa huo na uchunguzi wa kubaini kisa chake umeanza. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
There you are from
Na mtazamaji, kwenye makala ya kisiasa sasa ni kwamba matayarisho yamekamilika kuelekea uchaguzi mdogo eneo la Kiambaa, huku IEBC ikiweka mikakati kuendesha uchaguzi hapo kesho, huku kampeni zikiwa zimekamilika Jumatatu juma hili. Vyama vya UDA na Jubilee vitakuwa na kibarua kikubwa, kila mmoja akitaka kutoa ushindi. Kulingana na IEBC, vituo vyote viko tayari kwa uchaguzi huo mdogo. Hapo kesho fikia jumla wapiga kura 99,000 wanatarajiwa kujitokeza katika eneo bunge la Kiambaa kwenye uchaguzi mdogo utakaoshirikisha upinzani mkali kati ya chama cha UDA kinachoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto na kile cha Jubilee kinachoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta.
Hii leo IEBC ikihakiki kuwa matayarisho yapo kabambe kuelekea uchaguzi wa hapo kesho, vituo vya kupigia kura vikiwa vimeainishwa kwa matayarisho kuwapokea wapiga kura watakaojitokeza kuanzia saa 11 asubuhi.
The agent who may have an issue to raise regarding the process will also be expected to go through the presiding officer, and we will also have security officers in those polling stations, just in case anybody would want to cause a breach of peace.
Hata hivyo, IEBC inakumbwa na kibarua kikubwa katika kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa haki na usawa, licha ya pande zote mbili kumezea mate na kutabiri ushindi.
There are people who want to interfere with the process. We have raised that question. We have raised it with IEBC. We have raised it with the police force. Although we know that there are quite a number of police officers that have been given that have been plain clothes to destabilize, especially the areas that they seems ama the areas that they know that maybe probably they are our strongholds.
I don't have any official communication from UDA. Maybe you can ask the person to substantiate. I have not heard from UDA at all.
Uchaguzi mdogo wa Kiambaa umegeuka na kuwa fahali wawili kati ya mgombea wa Jubilee Kariri Njama na mgombea wa UDA Njuguna Wanjiku. Ubabe wa kisiasa ukitarajiwa kutifuka kufuatia matokeo ya uchaguzi huo. Awali chama cha Jubilee kiliashiria kuwa liwe liwalo lazima kutoa ushindi.
Mimi nimekuja kuwabembeleza niwaelezea kwamba.
Wakati huo huo, maafisa wa polisi hii leo wamefanya mkutano wa dharura katika kuweka mikakati ya usalama kuelekea uchaguzi wa hapo kesho. Hata hivyo, viongozi wa UDA wameendelea kukashifu idara ya polisi kwa madai kukiuka kanuni zao, kadhalika wakidai mapendeleo kwa wapinzani wao Jubilee kuruhusiwa kuendeleza kampeni licha ya IEBC kuhitimisha kampeni zote Jumatatu. Mbivu na mbichi zinatarajiwa kubainika hapo kesho, ikiwa ni chama cha Jubilee au UDA kitakachopeperusha bendera ya uchaguzi mdogo wa Kiambaa, uchaguzi ambao umewekwa kwenye mizani kubwa ya kitaifa kuhusu ubabe wa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya kisiasa sasa na kuelekea mahakamani, ni kwamba kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa mahakamani hii leo na mwanakemia wa mahabara ya serikali John Mungai, utafiti wa chembechembe za DNA umeweka wazi ya kwamba gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ndiye baba mzazi wa mtoto marehemu wake Sharon Otieno aliyeuawa akiwa tumboni mwa mamake. Matokeo yalionyesha kwamba chembechembe za msimbojeni wa kijusi wake Sharon Otieno zilifanana na zile zilizotolewa kwa gavana Okoth Obado kwa asilimia 99.9. Kesi hiyo itaendelea kwa siku zijazo.
Percent more chances that Zakaria Okoth Obado is the boy to the donor of the DNA generated from the fetus. The DNA generated from the fetus to the donor of the DNA generated from the fetus.
You said you found no links or no traces of DNA on the condoms, correct?
My lady, I said condom 6C had semen, and DNA profiles generated from this semen was from an unknown male person.
Did you connect the material that you found in the condom to any other material that was presented to you for analysis?
I did not.
You did not.
Yes, my lady.
So the person whose material, genetic material, was presented to you in the condom is out there.
He is not among the people that samples were taken from.
Na mtazamaji, kesi hiyo inazidi kuendelea katika mahakama kuu ambapo kesho mshahidi wa nne atakuwa akiweza kuingia kizimbani na kuweza kutoa ushahidi wake kuhusiana na mauaji hayo ya mwanafunzi aliyekuwa wa chuo kikuu cha Rongo ambaye ni Sharon Otieno pamoja na mwanawe ambaye bado hakuwa amezaliwa. Tusalie mahakamani ambapo mahakama kuu imezuia polisi kumkamata na kumshtaki mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi baada ya mawakili wake kutuma ombi kwa mahakama kusitisha mashtaka dhidi yake. Havi ambaye alikamatwa jana na kisha kuachiliwa kwa madai ya kumdhulumu afisa mkuu mtendaji aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 na kufikishwa mahakamani hii leo. Hata hivyo, mahakama ikaamuru kuwa asishtakiwe hadi pale kesi hiyo itaamuliwa na kutajwa.
To our surprise, we were always ready to proceed with the case. The DPP did not present the court file, and therefore our client could not be presented or charged before court today. We are informally told that the consent to charge Mr. Nelson Havi, our client, has not been granted by the ODPP, so we cannot do anything. We will wait for that consent to be given, and we are ready to face the charges in court.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Kiama Gitahi hii leo ametoa taarifa rasmi kuhusu baadhi ya mabadiliko ambayo yametekelezwa na chuo hicho kikuu na kuibua hisia mbalimbali haswa miongoni mwa wanafunzi ambao wameonyesha kutoridhika kwao na hatua ya chuo hicho kuongeza karo kwa zaidi ya 100%. Mwanahabari wetu Cornelius Omuse anaangazia kwa kina yepi yanayojiri katika chuo kikuu cha Nairobi.
The new governance structure that was announced by Council on Friday 9th July 2021 will address the issue of duplication.
Tangazo kutoka kwa usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi kwamba ilikuwa imefanya mabadiliko kuhusu masuala kadhaa chuoni humo ikiwemo karo ilionekana kuleta joto miongoni mwa washikadau haswa wanafunzi. Katika hotuba yake hii leo, naibu wa chansela wa chuo hicho Profesa Stephen Kiama ameeleza kinaganaga kuhusu kiini cha kuongeza karo.
We have over the years witnessed declining capitation when the cost to maintain and grow the university has been increasing. Our expenditure has over the years been higher than the capitation and the locally generated funds for some years now.
Kiama vilevile amekariri kwamba wakati wa kutekeleza mabadiliko umejiri katika chuo hicho kikuu cha kwanza nchini Kenya.
We must reflect and only retain those activities that will make UoN more relevant, more vibrant, and sustainable. When I cast my eyes into the future and envision this university another 50 years from now, I see a university that is more relevant, a university that generates knowledge.
Mabadiliko yanayoshuhudiwa ulimwenguni kote haswa upande wa kiteknolojia ni mwito mkuu katika chuo hicho kikuu kuzikumbatia, kulingana na Profesa Kiama.
I believe that some of these shortcomings can be addressed through targeted governance reforms, financial reforms, people reforms, curricular reforms, and the use of data in decision making.
Hata hivyo, Profesa Kiama amepuuzilia mbali lalama kuhusu mabadiliko hayo mapya, akisema kwamba asilimia kubwa ilizingatia maoni na mapendekezo ya wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi wa chuo hicho.
For instance, in my last address, I thanked you for the insightful feedback you gave on the appropriate governance reforms interventions required to streamline our operations. Some of
Kiama ambaye alipitia pingamizi kuu wakati alipokuwa katika jitihada za kutoa usukani wa chuo hicho, amekariri kwamba ndoto yake kuu ni kusaidia chuo hicho kusalia na kuwa chuo bora ulimwenguni.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Cornelius Omuse ndio inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke uliko, maanake nikirejea nitakuwa nikikujuza jinsi ilivyokuwa katika kuwatafuta na kuwasaka makamishna wa IEBC.
PCEA Sarah High School is a Christian boys boarding school located in Mashuru, 20 kilometers from Emali along Emali Oloitoktok Tarmac Road. We offer solid quality education through our well-trained and qualified teaching staff. We equip our students to develop into effective young adults and world citizens. PCEA Sarah School is rapidly growing school and is proud to be taking excellent students to university. PCEA Sarah High School integrates co-curriculum activities such as drama and sports that students perform well, especially during inter-school competitions. Welcome to PCEA Sarah Boys High School and let us enrich your son with outstanding academic abilities. We are accepting admissions for Forms 1, 2 and 3. Get in touch with us today on 0721 461857 or 0714848630. PCEA Sarah School, excelling in knowledge and character.
PCEA Shalom Model Academy is a faith-based day school which is anchored on Christian principles. Currently, our classes are running from playgroup PP1 up to class 6. From July this year, we shall have class 7, and next year, May, we shall have our first candidate class. We nurture a holistic child that is physically, socially, emotionally, and spiritually. Our school has the best facilities to be able to implement the competency-based curriculum and the 844 system of education.
We offer education that provides opportunities for the learner to develop to the full potential. We promote acquisition of values geared toward developing a self-discipline and ethical citizens. We provide inclusive and equitable access to quality and differentiated education, including learners with special and educational needs and disabilities.
We train kids in games such as volleyball, football, netball, geomax, and many more. We also train kids in clubs such as French Club, Scouts Club, Music Club, and Drama Club.
Our pupils within Kabete, Kikuyu, and its environs are facilitated with school transport that is well coordinated by our very able team. Our interviews are ongoing for all classes at an affordable fee. We are giving a good offer on fee payment for those ones joining class 7 this July.
We are very proud to be affiliated to PCEA Shalom Model Academy, Zambezi.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee kuangazia taarifa zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba shughuli ya kuwatafuta makamishna wanne wa IEBC imeendelea kwa siku nyingine hii leo, ambapo Daktari Joseph Kang'ethe, Juliana Cherana na Julius Kiplagat walijitokeza mbele ya kamati maalum kwenye ukumbi wa KICC ili kuthibitisha uwezo wao wa kuchukua nafasi zilizo wazi. Hebu tusikilize kwa kifupi jinsi mambo yalivyokuwa wakati Julius Kiplagat Rotich akijikaza kujibu maswali yaliyotoka kwa wanakamati wa jopo hilo.
Within those days.
Okay, I get you. You're just a clerk, eh? Doing a part-time work.
Casual laborer. Yeah. Or a casual, yeah. I was a casual.
Thank you. I believe you know the vision of IEBC.
Yes.
Could you state the vision of IEBC?
The vision is to ensure that there is free and fair election and also the delimitation of electoral boundaries.
Thank you, but that is more closer to the mission than the vision, I think. When you get back, look at it again. The vision is IEBC envisions being a credible electoral management body that meets the democratic aspirations of the people of Kenya.
Okay.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, kunradhi kwa itilafu hiyo ambayo imeweza kutokea hapo. Tusonge mbele ambapo hospitali ya uzazi imefunguliwa katika kaunti ya Uasin Gishu ili kupunguza idadi ya wamama wanaojifungua wakiwa nyumbani katika kaunti hiyo. Faith Kaulu anatuarifu mengi kuhusiana na haya pamoja na shughuli za usajili wa kutumia alama za vidole unaoendelezwa na NHIF katika kaunti ya Nyandarua.
Ni furaha iliyoje kwa wakazi wa Uasin Gishu baada ya hospitali ya uzazi kuzinduliwa katika kaunti hiyo.
And we want to introduce best practices in our antenatal settings where we shall be even having antenatal classes.
Hatua hii inalenga kupunguza idadi ya kina mama wanaojifungua wakiwa nyumbani na kuhatarisha maisha yao, pamoja na kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wamepata huduma bora za matibabu.
We shall have labor and delivery units where our mothers will be birthing. They'll be having their babies in this facility. We also have a theater.
Hatua hii inajiri baada ya wakazi wa eneo hilo kulalama kuhusu idadi ya watu wengi katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi, nafasi za matibabu na hata vitanda vikijaa, ishara kwamba kufunguliwa kwa hospitali hii ni nafuu kubwa.
So it is basically a maternal and child and a neonatal unit where we shall be able to take care of mothers and their babies.
We are very happy that we have completed the project within the specification that were given, and now it is the work of the client, which is the Department of Health, to equip and to use, to make good use of it.
Na katika kaunti ya Nyandarua, serikali ya kaunti hiyo imezindua usajili wa vidole wa kadi za NHIF ili kuona kwamba zaidi ya wakazi 40,000 wa kaunti hiyo wamejisajili kufikia siku ya Jumamosi.
Huu mpango unaendelea kuhimiza na watu wote wakuje bila hakutakuwa na pingamizi kwamba huyu mtu hana pesa, huyu mwingine ana pesa.
Getting to register by the end of this exercise on Saturday 40,000 residents of Nyandarua.
Kufikia sasa serikali ya kaunti ya Nyandarua imefanikisha usajili wa watu 15,000 wasiojiweza kwa kuwalipia fedha za usajili zinazotakikana na NHIF.
This program started a while ago, so this is like the second time we are enrolling.
15,000 people have been registered for free by our governor, and I believe that even going forward tutaendelea kuhudumiwa na tutaendelea kupata wengi,
huku wakiwapa kipaumbele familia chochole, wasiojiweza na wale wanaougua magonjwa sugu.
Hao 15,000 ni wale wakongwe, ni wale walemavu, ni wale ambao wana magonjwa ya muda mrefu.
Kamishna wa kaunti hiyo Bwana Benson Leparmorijo ameshauri serikali pamoja na viongozi wa NHIF kuwajibika vilivyo na fedha zinazotolewa na Wakenya ili kuwapa motisha Wakenya wengi kujisajili na bima hiyo.
Ile tunauliza NHIF ni kwamba waweze kuangalia hizo rasilimali. There must be transparency and accountability ili at least wananchi wawe na imani kwa serikali.
Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba mchungaji mmoja pamoja na familia yake sasa wanalilia haki baada ya kuvamiwa na majambazi nyumbani kwao takriban mwezi mmoja uliopita na kujeruhiwa kwa kukatakatwa. Kate Njeri anaarifu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni katika kaunti ya Bungoma tunampata mchungaji huyu wa kanisa la ACK kwa jina Elisha Okendo alielemewa na maumivu mwilini asiweze hata kutembea bila usaidizi wa mwanawe.
Nikapigiwa simu na ndugu yangu mdogo kwamba baba amekatwa katwa kwa nyumba na amepelekwa hospitali, tayari alikuwa amewekwa kwa oxygen.
Maumivu hayo pamoja na majeraha haya yalitokana na kisa kilichompata Elisha nyumbani kwake takriban mwezi mmoja uliopita.
Nimekaa kwa kiti, somebody came from behind me na akachapa simu kwa mkono na panga na akapiga na simu ikaanguka. Kuweka macho hivi kuangalia huyu mtu, wakati nilienda kuangalia mwingine tayari ameangukia hapa amekata.
Usiku huo aliodhani utakuwa wa kawaida tu, aliwapata watu wanne waliokuwa wamejificha chumbani mwake ambao walimvamia kwa kumkatakata na kisha kumwacha aiage dunia kwa kuinywea damu yake mwenyewe.
Bora ambao walikuwa wanakuja kunivamia tayari walikuwa kwa nyumba yangu. Waliingia, walikuwa wameingia kwa bedroom yangu. Sijui wale time namna gani saa ile watoto nini na wakaingia.
Bahati mzuri vile nilifika nikamtoa kwa damu. The first thing nilimtoa kwa damu.
Mwanawe aliyekuwa ameondoka dakika chache kuelekea dukani usiku huo anaeleza yaliyojiri aliporudi nyumbani na kumpata babake kwenye sakafu katikati ya damu yake huku machozi yakimtiririka.
Hata 5 minutes haikuisha, mimi nikafika kwa nyumba nikapata dadisa amekatokatwa analia, but hiyo conscious yake amepoteza.
Alikuwa amekatakatwa vibao, ukiangalia nyama hata huwezi angalia mara mbili. Alafu hao watu walikuwa wamemvalisha mask, wamemuingiza ndani ya damu yake kwa sababu alivunja damu nyingi kabisa, wakamuingiza ndani ya damu ili asuffocate hivyo akiaga dunia.
Kata hapo na wameshika, lakini mwenye aliangalia, mwenye alipiga simu ni mtu nimejua.
Kulingana na Elisha, wanawe walipiga ripoti kwa polisi kuhusu tukio hilo, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, huku akitoa madai kuwa anawafahamu vyema waliomvamia.
Na expect wakati nime gain common sense, yani nime gain sense, tulikuwa nafikiri polisi watakuja wani interview ama wani oj. Hata kama walienda kwa zenu wakaenda damu, lakini nilikuwa na expect, but nimeshangaa sana kwa sababu polisi wajakuwahi kukuja kuniuliza.
Naibu kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kanduyi Kusini, Benjamin Kumwili, kwa upande wake amedai kuwa walikuwa wanamngoja mchungaji Elisha pamoja na familia yake kupiga ripoti kwa maafisa wa ujasusi ili waanze uchunguzi rasmi.
As soon as he recovers, we are going to follow up and establish what was the cause of this incident, because we are against people who are just attacking others. We cannot allow them to go like that.
Elisha na wanawe sasa wametoroka nyumbani kwao kwa hofu ya kuvamiwa na majambazi hao, na sasa wanaomba kesi yao kushughulikiwa kwa haraka.
Huyo suspect kwanza hajakuwa tangu hiyo scenario ifanyike, alipotea. Lakini juzi nilikutana naye na tulikuwa kwa pikipiki na akaniona akashtuka. Na sasa being sasa siku mimi sikuwa na mambo mingi na yeye, nilipita tu kwa pikipiki na yeye pia alikuwa kwa pikipiki anaenda.
Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tu ya kuhuzunisha, unyama ulioje waliomvamia mchungaji, lakini kama unavyosema kila mja ana nafasi ya pili ya kuishi. Asante sana kwa kuweza kuvuta heri hadi kilele cha matangazo haya, na sina la ziada kama wanavyosema asante ni baada ya kutenda wema. Hivyo basi sina budi ila kukupa wewe asante kwa kuniazimu utazamaji wako mwanzo hadi tamati. Majaliwa tuweze kupatana tena juma lijalo. Mimi ni Chris Sambu, alikuwa kwenye lugha ya ishara. Alikuwa kwenye lugha ya ishara ni Edith Koros. Kwa heri kwa sasa, tupatane tena juma lijalo.